Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, tunashukuru sana kwamba kuna ajira ya walimu imetokea, lakini kumekuwa na changamoto sana kwa ndoa za walimu wengi, kwa sababu walimu wanaajiriwa mbali na familia zao, na wanapoomba uhamisho baada ya miaka 3 bado serikali imekuwa inaleta ugumu wa kuwakutanisha kukaa kama familia. Serikali ina mpango gani ya kuwasaidia walimu hao ili ndoa zao zipate kudumu na kuendelea na maisha ya kawaida?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwakagenda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hivi sasa serikali ipo katika kufanya HR audit kuweza kufahamu mahitaji ya watumishi ni wapi, wakada fulani wako wangapi, ili kuweza kuja kurahisisha hili analolisema Mheshimiwa Mwakagenda kwamba pale wanapoomba uhamisho kuweza kwenda kujiunga na wenza wao ili kuweza kuona na uhitaji na nafasi iliyopo, kwa sababu kwa sasa ni lazima kuwe kuna nafasi ambayo iko wazi kule anakotaka kwenda, lazima kuwe kuna hiyo vacancy ili kibali kiweze kutoka cha uhamisho. Kwa hiyo tukishamaliza HR audit tutajua wapi kuna mahitaji gani na wapi kuna mahitaji gani. Lakini nimalizie tu kulijibu hili Mheshimiwa Spika kwa kusema mara nyingi wenza hawa wako mijini, kwenye majiji na manispaa, hawako pembezoni. Kwa hiyo ndio maana tunafanya HR audit kuweza kuona ule uhitaji kwa ujumla ili vibali viweze kuwa vinatolewa kwa urahisi wa wenza waweze kufuata wenza wao.
Sasa unajua swali la msingi hapa lilikuwa ni kwamba watu wanahama hama, wakishapelekwa sehemu anahama, anaumwa, ameolewa, ameoa na mambo kama hayo. Sisi wenyewe tena humu ndani tunasema tena ndoa. Sasa sijui tunataka walimu wakae hayo maeneo au tunataka maeneo yale ambayo hayana hao wenza yabaki na nani? Nadhani na sisi saa nyingine pengine ili swala linahitaji mjadala mpana zaidi, kwa sababu watoto wote wanahitaji huduma na vivyo hivyo kwenye kada zote, sio walimu peke yao, hata afya. Lakini sasa ni mambo ambayo sisi ndo washauri wa serikali, kwa hiyo tujiambie sisi tunataka kuishauri nini serikali kwenye hoja hii, maana kila mahali kunahitaji watumishi. Sasa kila mtumishi akitaka kutoka sijui itakuwaje. Mheshimiwa Bahati Ndingo.